Kama nitakutaka uwaambie njia moja nzuri itakayowafaa ya kupendekea ya kuifuata ili kupata ustawi katika ndoa yao, utawashauri njia gani?
Wao wawekeze muda, muda wa kuwa pamoja, lakini nguvu, mali na upendo, chochote wanachokuwa nacho wawe pamoja kwa umoja katika kuzitatua, katika kuzistahimili na katika kutafuta suluhu ya pamoja ya wanandoa, ili wawe pamoja kwa umoja katika kuleta maendeleo endelevu ya familia yao.
Muda. Na okay. Ukiwa kwa mfano kwenye majukumu yako ya kutukuza na kutuongoza kiroho kila siku, ni baraka gani za kipekee ambazo mara kadhaa umekuwa ukiwaombea wanandoa ili waweze kufurahia ustawi wa kweli kabisa katika ndoa zao?
Kwa neema ya Mungu nimekuwa kuhani, na kazi ya kuhani ni kusali, kuombea watu wa Mungu na kuwapatanisha pia. Ni kuwa daraja ili watu wa Mungu wapite kwenda kwa Mungu wao. Na hivi na mimi pia nikitambua kwamba natoka katika familia, lakini pia na ndugu zangu wengi kabisa wana familia.
Sahihi kabisa.
Kwa nafasi yangu ya kikuhani na kupitia kipindi hiki nichukue fursa hii kuwaombea baraka ya amani ya Kristo ndani ya nyumba zao. Wanandoa wawe na baraka ya upendo unaodumu na unaostahimili. Lakini wawe na baraka ya uzazi, wapate wazazi. Ndoa zinazokosa watoto kwa kweli zinakuwa ni changamoto. Kumbe Mungu, mojawapo ya faida za watu kufunga ndoa anawashirikisha mpango wao wa uumbaji. Kwa hiyo mpendeze Mungu awajalie wapate uzao mwema, wapate watoto na wajalie kuwalea katika misingi mizuri ya imani na maadili mema, lakini wapate baraka ya riziki iliyo halali.
Sahihi kabisa.